Asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
First thing I would like to say is I thank God for being given this opportunity.
Ninamshukuru Mungu kwa kutupatia, kwa kunipa na hii wakati.
For I was nervous, but I took courage and I prayed, and God gave me a word to share with my fellow youth. So I thank God.
Nilikuwa na shaka, lakini niliomba Mungu apate kunisaidia na Mungu amenisaidia.
And I thank God for this opportunity.
Nashukuru Mungu kwa kunipa fursa hii.
Our word for today will be finding strength in struggles.
Jambo letu la leo itakuwa ni kutafuta nini? Nguvu?
Finding, yeah, kutafuta nguvu katika shida.
Kutafuta nguvu ama tumaini katika shida.
May we all stand, and if our reader can read in the book of Romans chapter 8, verse 28.
Tusoma kitabu cha Warumi 8:28.
Soma Warumi sura ya 8 mstari wa 28, tuisome kwa jina la Yesu Kristo. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani walioitwa kwa kusudi lake. Amen.
Amen. I'll read in English. And we know that in all things God works for the good and for those who love him, who have been called according to his purpose. Amen.
Amen.
Our word for today will be hope in difficult times, or finding strength in struggles.
Neno letu la leo itakuwa kupata nguvu katika magumu.
And our message will be life can be hard. We all face difficulties, but as believers, we have hope. And in our main verse for today, Romans 8:28.
Ujumbe wetu wa leo ni kwamba maisha inaweza kuwa magumu, lakini kama sisi wana wa Mungu tunapata tumaini kwa Yesu.
Romans 8:28 tells us that in all things that God is working for our good.
Na katika somo letu ama andiko letu la Warumi 8:28 inasema katika mambo yote Bwana yuko pamoja nasi, hutenda kazi pamoja na wote wanaompenda.
Even in the midst of our struggles, God is at work in our lives.
Hata kama katika magumu pale tunashindwa, Mungu anatumika, anatusaidia.
Our hardships are not pointless to him.
Kuna wakati roho zetu zinainama, lakini Mungu iko pamoja.
They are part of the process that shapes us into strength for him or for our faith.
Anatusaidia na kulinda roho zetu na imani yetu.
For we trust in God in tough times. He brings good out of even of the hardest situations.
Katika mambo yote, hata katika shida, katika mambo yote yeye Mungu iko upande wetu.
For we know that life is not always easy.
Tunajua kwamba maisha sio rahisi.
We all go through difficult times.
Sote tunapitia katika mambo tofauti mbalimbali, shida.
For it might be family crisis,
Pengine inaweza kuwa ni shida za familia,
a loss with a friend,
kupoteza marafiki,
or the pressure of school and work.
ama kupata ile shida juu ya masomo ama kazi, changamoto za kazi na masomo.
But here's what I want you to know.
Lakini hii nataka wewe ujue leo.
For you are not alone. For Romans 8:28 tells us we know that in all things God works for those who love him, for those
Nataka ujue kwamba hauna peke yako. Kulingana na andiko letu la leo katika Roma 8:28, Mungu iko pamoja nasi na anatupenda.
who are been calling to his purpose.
Na kwa wale wote ambao wanaitwa kwa sababu yake na kusudi lake.
And that is a powerful promise to us.
Na hii ni nguvu kabisa na ni ujumbe mkubwa sana ambaye inatupa tumaini.
For God works for those who love him. That means no matter what you're going through, God is at work in your life.
Na Mungu anapenda wote wanaompenda, haijalishi unapitia mambo gani, lakini Mungu iko pamoja nasi.
Every struggle, every difficulty to shape you, to teach you, and to strengthen your faith.
Kila shida, kila jaribu ambayo unayoyapitia inakuja kwa kutusaidia, kwa kukuwezesha ili imani yako ipate kukomaa.
But here's the key.
Hii ndiyo kuna funguo.
We have to trust that God is working even though we cannot see him.
Funguo ya kwanza ni kumtumainia Mungu hata kama haujamuona.
We may not understand why things are happening, but we can trust that God is in control.
Kuna wakati hatuwezi kuelewa tunayoyapitia, lakini katika mambo yote hivyo tunapaswa kumtumainia Mungu.
For even though we may not see the bigger picture, he sees that bigger picture.
Hata kama hatuone matokeo makubwa ama kitu chochote kama picha fulani mbele yetu, lakini tunajua kwamba Mungu yuko pamoja nasi.
For he knows the plans that he has for you.
Anajua kile anachokuandaa kwa ajili yako.
Even in your pain, he is working to bring out the good.
Hata wakati ya mateso magumu, yeye anatumika katikati ya hiyo.
I would like us to read in the book of Romans 8:18.
Natamani tusome msomaji katika Rumi 8:19.
Tunasoma Warumi 8:18. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Amen.
Amen. Let us read in English. For I consider our present sufferings not worth comparing with the glory that will be revealed in us.
Amen.
This verse
Andiko hili
came to me
ilikuja kwangu
because when I look at how far God has brought me
kwa sababu niliangalia umbali ambapo Mungu amenitoa
from my struggles,
katika matatizo yangu,
and I compared it because us youth today,
na nikalinganisha andiko hili na kama wakati wa leo sisi vijana,
when we are brought down with struggles or when we come into difficult times,
wakati ambao tunapitia shida na tunashuka chini kabisa,
you start to forget your strength in those struggles. You forget that God is working, or you forget that he is by your side.
tunakuwa na hali ya kusahau. Wakati tunapitia shida kama sisi vijana, tunasahau kwamba Mungu iko pamoja nasi.
And I can remember a point in life to where I was in that position.
Na ninakumbuka wakati nilipitia katika hali ngumu katika maisha yangu.
I struggled so much that I was praying, but I felt like God was not working.
Wakati nilipitia shida, nilikuwa ninaomba, lakini nilikuwa ninasema kwamba Mungu anisikie ama aitumiki maombi.
And when you start to doubt the work of God, when you start to doubt his plans and purpose that he has for you,
Na wakati ambao unaweza kujihisi kama vile unakata tamaa, unakatishwa tamaa,
you start to forget that he is right by your side. He never leaves you.
na ndio wakati ambao unasahau kwamba Mungu iko natumika.
You forget that he is working even though you're struggling.
Unasahau kama Mungu iko natumika hata wakati ambapo unakuwa kwenye shida.
And in those tough times,
Na katika mambo yote hiyo wakati nyote hizo,
we are told to keep praying.
tunaambiwa kuendelea kuomba.
Because do not only pray when you are given what you've gotten. Do not only pray in the times of joy, but also pray in the times of grievance and in the times of struggles.
Na usiombe tu wakati ambapo unakuwa na furaha, lakini tunaambiwa kuomba wakati wowote wa magumu, wakati wa kila hali yote unapaswa kuomba.
And this verse, Romans 8:18,
Na Waroma 1:18
was a verse that was given to me when I prayed.
ndiyo andiko ambapo nilipewa wakati nilikuwa ninaomba.
Because in all the struggles, when you are struggling, you only look at what you're going through. You don't look at the outcome that's coming in the front.
Na hii ilikuwa inamaanisha wakati mtu anapitia shida, anaangalia ile shida na kule kwenye iko anapitia, lakini hatajua kile kitatokea pale mbele.
But when you pray and when you go down and you seek to him,
Lakini wakati unapoomba unashuka kwa Mungu, unahitaji msaada kutoka kwa Mungu,
he will take off the weights, all those struggles off your shoulders.
atakusaidia na kukutia nguvu, na ile yote shida na mzigo ambao unayabeba, yeye Mungu ataibeba.
And this reminded me of the lame beggar who stood outside of the temple when Peter and John were walking in.
Na hii inanikumbusha wakati yule mtu alikuwa katika nje ya hekalu iko naomba msaada.
And he stopped Peter and John to ask them if he can get money.
Na wakati alipoona nani Petro anapita pale, alikuwa anahitaji apate pesa.
And Peter said, "For I have nothing to give you. I don't have silver or gold.
Lakini Petro akamwambia, sina chochote nitakupa isipokuwa, sina pesa ama chochote isipokuwa kile ninacho nicho nitakupa.
But what I have to give you is the name of Jesus.
Lakini nitakupa jina la Yesu.
Stand up and walk."
Simama na utembee.
And that is how I felt in that moment.
Na hiyo ikaonekana katika hali hiyo.
I stood up and I walked and I faced my struggles.
Nikasimama na nikatembea kwa imani.
And this reminded me that us youth today, we are struggling.
Na inanikumbusha kama sisi vijana siku ya leo tunapitia magumu.
We struggle so much that instead of continuing our faith in God, we step back.
Tunapitia magumu sana sisi vijana, lakini ninakuja kukutia moyo, endelea kumtumainia Mungu.
Do not look backwards, but look forward.
Usirudie nyuma kwenye ulitoka.
Take me as for an example. If I'm standing here, it is by the grace of God.
Na kama nasimama hapa ni kwa ajili ya neema ya Mungu.
I didn't think that I would see myself standing here to preach this word,
Sifikirie kwamba ni kwa ajili yangu, lakini naona ni neema ya Mungu.
for it is by the grace of God that we find strength in our struggle.
Kwa neema ya Mungu ndio hapo tunapata nguvu.
For God is our stronghold.
Mungu iko katikati ya magumu yetu.
So let me encourage you today.
Acha nikutie moyo ndugu mpendwa.
Do not lose hope in the midst of your struggles.
Usipoteze tumaini katika ya matatizo.
Trust that God is working,
Mtegemee Mungu, iko natumika.
for he is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
He will never leave you nor forsake you.
Hata kuacha uangamie wala uanguke.
Hold on to that hope,
Mkamate kabisa kwa kumtumainia.
knowing that in all things, God works for those who love him.
Mungu anawapenda wale wanaompenda.
For God has a purpose in your life.
Mungu ana sababu ndani ya maisha yako.
God has a plan for you.
Mungu ana mipango mizuri kwako.
So the difficulties that you're going through,
Yote ya majaribu unayopitia,
do not compare to the glory that will be revealed to us.
usilinganishe na uwezo na nguvu za Mungu.
So if you feel like you are losing faith or you're lacking faith,
Kama unajihisi kama unapoteza tumaini ama imani,
or you feel like you want to give up,
kama unafikiria kwamba unajihisi kwamba unatamani kuvunjika moyo,
just know that even though you may not see him,
jua kwamba hata kama umuone Mungu, lakini jua anatumika, iko pamoja nawe.
but he is working. He is working for your good.
Iko natumika na wewe kwa vitu vizuri vyako.
He is working to strengthen you.
Iko natumika kwa kukutia nguvu na moyo.
He is working to better you.
Iko natumika kwa kukutengeneza vizuri. Amen.
Go through these times of struggle,
Hata wakati unapitia kwa katika magumu katika maisha,
always remember that the lame beggar,
jua kumbuka huyu mtu ambaye alikuwa naomba omba msaada nje ya hekalu.
he didn't know that his life would change right there.
Hakukuwa naelewa ama kujua kwamba siku hiyo itakuwa ni siku yake ya mabadiliko.
As they told him to stand up,
Wakati aliambiwa asimame,
and he felt the strength in his legs and ankles.
na wakati aliposimama alisikia miguu inatetemeka.
That is how we feel when God uplifts us from our struggles.
Ndio gisi wakati tulikuwa tunasikia wakati tunapitia shida.
And when he uplifts you from those struggles,
Lakini alinisimamisha katika ile yote matatizo
he knew to praise God.
na akaenda kumtukuza Mungu.
He thanked God because he knew that his struggles were over.
Alimshukuru Mungu kwa sababu alijua Mungu iko namsaidia na anachukua matatizo yake yote.
He went into the temple with Peter and John,
Akaingia ndani ya hekalu pamoja na Petro kumshukuru Mungu.
and he praised God because he knew that his struggles were over. His days of suffering have came to an end.
Akamshukuru Mungu. Akamshukuru Mungu kwa sababu alijua kwamba matatizo yote yamekoma, miaka yote aliyoteseka imekoma.
And when you carry your struggles,
Na kama unachukua ukiangalia matatizo yako,
do not look at it as a burden that you're going to carry for the rest of your life.
usiangalie ile matatizo yako kama mzigo ambao unaweza kuibeba kwenye maisha yako.
Know that on the way or in the process of that,
Jua kwamba katika mchakato wote huo
God would uplift you.
Mungu atakwenda kukuinua.
He will uplift you from everything that you're going through.
Mungu atakwenda kukutoa kwa vile uko unapitia kwa hiyo shida.
For those struggles and burdens,
Kwa wote wale wako na mizigo mizito,
for those that feel like their life is not moving forward,
kwa wale wanafikiri kwamba maisha haina mazuri,
for those feel like they've been stuck in one place in their life,
kwa wale ambao wanakwenda kupitia magumu na wanaona kama wameshindwa katika maisha,
He is right beside you and He is working.
Mungu iko upande wako na iko natumika kazi.
He has a purpose for you in life.
Ana sababu kubwa juu ya maisha yako. Amen.
I know for this word is short. I know,
Najua neno hili ni fupi,
but it is a word of encouragement towards my youth.
lakini ni neno la faraja kwetu sisi vijana.
Because as youth, we go through so much that you have many that lose their life.
Kwa sababu kama sisi vijana tunapitia mambo mengi na kupoteza maisha.
You have many that get into the life of drinking alcohol every day.
Kuna wengi ambao wanaingia katika maisha ya anasa ya kuvuta bangi ama kunywa pombe.
You have many that will tell you that they don't believe in God because of their struggles.
Kuna wakati wengine wanakuambia kwamba usimwamini Mungu, Mungu hayupo.
But just know that He is working in the midst of all those struggles.
Lakini jua kwamba Mungu yuko natumika hata katika hali zote hizo.
Know that He will uplift you.
Jua kwamba atakutoa katika shida hizo.
And for God works in all ways,
Mungu anatumika katika njia zote.
for He is faithful,
Na yeye ni mwaminifu,
He is merciful,
na yeye ni wa huruma,
and He will continue to be by your side.
na ataendelea kuwa upande wako.
And may God bless His word.
Na Bwana abariki neno lake. Amen. Amen.